Oya. Inaonekana umenisubiria sana mwanangu.
Ah, sana.
Nilikuwa nabeba begi pale mwanangu hivi ili nitalikumbatia tu, haina shida, tuondoke.
Ngoja kwanza niruhusu safari huko.
Haina noma, afu wenzako waga wanatudude wanaweka simu pale. Wewe ndio umeanza vya kurequest leo nini?
Acha ujuaje.
Atuondoke basi. Sasa simu unaiweka mdomoni, sijui ramani utaangaliaje ndugu yangu.
Oya.
Kiongozi.
Eh.
Mbona inaonyesha umeruhusu safari alafu hujanibeba kiongozi? Uswahili mwingi, shida nini?
Kwani huyu niliyokubeba sio wewe?
Acha utapeli ndugu yangu, shida nini kaka?
Wa mwanangu umerequest au hujarequest?
Hapana, mimi sija request, wala sija request mimi.
Sasa umekujaje kupanda na hujarequest?
Ah, yani mimi ni wakati natoka ndani, mimi si unaona nimebeba begi, nilikuwa nataka niende stendi ya Mbezi ya Magufuli, nisafiri niende mkoani. Sasa nilikuwa nataka, lakini nataka lift. Kwa hiyo nilivyotoka ndani nikakukuta pale, nikajua labda wewe umeisia mimi nataka lift, ndio nikaja unibebe, nikajua labda unataka kunipa lift. Maana mimi sina hela yani. Nikajua unanipa lift tu.
Wewe huku unaona tunaelekea wapi?
Huku si tunaelekea Chanika, tupo Chanika hapa napajua.
Sasa Chanika na Mbezi kuna uhusiano gani?
Ah, yani mimi nimeona unafuata ramani unaelekea Chanika. Nikajua labda kwa sababu ni lift mimi siwezi nikakupangia. Kwa hiyo ndo nikasubiri kwanza uende Chanika kwenye safari zako, nikajua ndo utanipa lift ya kwenda Mbezi.
I wonder.
Wewe Mbezi ulikuwa unaenda saa ngapi?
Ilikuwa inatakiwa nisafiri saa 4 ndo nilikuwa nataka niwahi kule.
Na sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 7 mchana.
Hapo kuna uhusiano hapo. Wewe hauoni kwamba huku mimi nakwenda nafuata ramani? Wewe hauoni hicho?
Basi nanili badilisha ramani unipe lift ya Mbezi. Yaani ramani isome Mbezi. Huyo mkatie tu. Uko wapi? Si ushamwacha kule, wewe badilisha tu ramani hapo. Tufanye kama nime request unipe lift ya Mbezi.
Kijana unaenda kujaza full tank.
Eh?
Unaenda kujaza full tank. Shuka.
Alafu unanipeleka mpaka mkoani.